Na ndugu mtazamaji, nashukuru sana kwa sababu kuna watu ambao nawaelekeza hivi vitu na wamepata matokeo mazuri. Mungu ni mwema, na endeleeni kufuatilia ili muweze kupata tiba. Ya hapa nataka nikuelekeze leo. Kuna mtu ameuliza swali, sema dokta, napata maumivu wakati kukojoa, maumivu makali, ile urethra burning ambayo inatokana na bakteria kwenye mfumo wa kibofu cha mkojo. Kwa hivyo kuna bakteria ambao wanakushambulia, mfano wale bakteria ambao wanapelekea UTI kama E. coli, umeona? Sasa leo nimekuandalia kwa wewe unayelalamika sijui mkojo inauma, uwe mwanamke uwe mwanaume, ama kama una fungus fulani hivi ya infection, lakini hii ni kwa hatua ya awali kabisa, basi unaweza ukai prevent ukazuia kwa kupitia hivi vitu. Kwanza kuna garlic hapa, kuna allium allicin ambao ni nzuri sana phytochemicals kwa ajili ya kupambana na infection kwenye system ya kibofu cha mkojo ama mfumo wa uzazi kama mtu ana fungus. Lakini pia nina ukwaju tamarinds ni nzuri sana kwa tatizo hilo. Lakini pia nina nazi ni nzuri sana kwa maumivu wakati wa kukojoa, urethra burning ama kama ni infection. Lakini pia nina lemongrass kimaana ya mchaichai ni nzuri sana. Sasa utachanganya vitu vitatu, utachukua ukwaju, utachukua na kitunguu saumu kwa maana ya garlic, lakini pia utachukua lemongrass kwa maana ya mchaichai, then utavichemsha kwa pamoja. Chukua kwa kiasi kiasi kiasi, kadiria, chemsha vizuri, alafu chuja hayo maji safi kabisa. Nakwambia utakuja kunipa majibu. Kama unapata maumivu wakati wa kukojoa, urethra burning, una infection, yani imesababishwa na infection kama E. coli, unapata glasi moja kutwa mara mbili. Bwana, tamarind ina tabia fulani, ukinywa kama una infection utasikia maumivu kwenye mrija wa mkojo. Ina uwezo mkubwa sana wa kusafisha, lakini pia kwa vile ina asidi fulani, basi inapelekea maumivu kwa namna moja ama nyingine kidogo kwenye mrija wa mkojo, yani urethra. Kwa hivyo itakusaidia, yaani ukinywa tu utakojoa, lakini pia inaenda kupambana na wadudu ama bakteria ambao wanashambulia mtu katika eneo hilo. Lakini nazi inajitegemea. Nazi haina tui, lakini nazi ina maziwa, tunaita coconut milk. Tengeneza maziwa ya nazi, tumia glasi moja kutwa mara mbili, ndani ya siku 4 maumivu yatatoweka. Asanteni sana, karibuni sana, endeleeni kuleta ushuhuda.